Jumamosi nzuri ambapo tumekutana mimi na wewe katika Clouds Habari ili tuweze kujuzana mambo mawili matatu ambayo yametokea kwa ukubwa wake na uzuri wake na umuhimu wake kwa weledi. Fausta Sarakana pamoja na mimi ni mkalimani wa lugha ya alama. Mimi ni Haris Kapiga, karibu sana. Tochi leo inaanzia mkoani Lindi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba marathon zinazofanyika kila kona hapa nchini ni mpango mkakati wa kuwafanya Watanzania wawe na afya njema na wakae pamoja ili kuweza kubadilishana pia mawazo. Taarifa zaidi anasimulia Mwajab Shafi.
Majaliwa ameyasema hayo leo wakati akizungumza na viongozi na wadau mbalimbali walioshiriki Ruangwa Marathon ya mwaka 2024 msimu wa pili katika viwanja vya madini wilayani Ruangwa mkoani Lindi.
Marathon hii tunayoikimbia leo hapa, huu ni mpango mkakati wa kufanya Watanzania kuwa na afya njema, lakini kuwafanya Watanzania wakutane mahali pamoja, wabadilishane mawazo. Marathon pia inawaleta pamoja wajasiriamali wadogo wanaofanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuboresha kiuchumi. Huu ni mkakati wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa ameelezea mikakati mbalimbali iliyofanywa na serikali katika kujenga sekta maalum ya magonjwa ya dharura na kuhakikisha swala la afya ya wananchi linakuwa ni la msingi.
Rais wetu amejenga majengo maalum ya magonjwa ya dharura ambayo yatapokea wagonjwa wa dharura, na sisi Ruangwa tunalo hilo jengo pale, tujipigie makofi wenyewe. Kwa nini tumejenga hapa dharura? Wote mnajua kwa barabara kutoka Masasi Nachingwea inajengwa kwa lami, Nachingwea kuja hapa Ruangwa inajengwa kwa lami.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema watu wanashauriwa kufanya mazoezi ili kupunguza magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na endapo atafuata maelekezo hayo, serikali itaokoa fedha nyingi zinazotumika kutibu magonjwa hayo.
Tunafanya michezo na tunafanya mazoezi kwa sababu ya kupunguza magonjwa ambayo hayaambukizi. Nchi yetu inapoteza bilioni 454 kwa mwaka kwa ajili ya magonjwa ambayo tukifanya mazoezi tu nchi yetu inakuwa salama.
Asante sana kwa taarifa hiyo, na tufanye mazoezi tukimbie angalau tuweze kuokoa hizo fedha zifanye mambo mengine tena. Hii ni Habari Clouds. Na kwa sasa taarifa nyingine, waziri wa madini Anthony Mavunde amesema kwamba serikali inataka kuona makampuni ya Tanzania yakijitosa katika kuanzisha viwanda na kuweza kutengeneza bidhaa muhimu katika uchimbaji madini ili tu kuweza kukuza uchumi wa wananchi na nchi kwa ujumla. Taarifa zaidi Octavian Lamek anatujuza.
Akizungumza katika uzinduzi wa chama cha watoa huduma na wasambazaji bidhaa migodini TAMISA, waziri wa madini Anthony Mavunde amesema ni vyema makampuni kujitosa katika kuanzisha viwanda na kutengeneza bidhaa muhimu katika uchimbaji wa madini ili kuhakikisha kuwa utajiri wa madini unaonufaisha wananchi na kukuza maendeleo ya kiuchumi.
Nimeshawaelekeza Tume ya Madini, ambayo Tume ya Madini inapokea procurement plan ya migodi yote nchini. Watuambie ni bidhaa gani ambazo zinahitajika kwa wingi migodini, tuwawezeshe Watanzania wawe sehemu ya kusambaza bidhaa hizo badala ya kuagiza nje ya nchi.
Aidha, Mavunde amefurahishwa na uzinduzi wa taasisi hiyo iliyoko chini ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania, kwani wasambazaji wa sekta ya madini wana sauti rasmi katika masuala muhimu.
Kwa hiyo nikatoa changamoto ya tarehe 5 Januari kwamba tuhakikishe tunapata chama chetu cha kuweza kuwa na sauti moja kutusimamia. Leo mmenijibu kwa vitendo. Nikupongeze sana ndugu yangu Peter Kumalilwa. Safari ambayo tunaianza hapa leo itakwenda kubadilisha maisha ya Watanzania kupitia ninyi.
Na TAMISA ilizaliwa ili kutetea ukuaji na mafanikio ya usambazaji wa sekta ya madini. Dhamira iko wazi.
Kutetea maslahi ya wasambazaji katika sekta ya madini, kuboresha maudhui ya ndani ambayo ni local content na kukuza utamaduni wa uvumbuzi, ushirikiano na uendelevu.
Asante sana Tochi. Sasa inamulika mkoani Iringa. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa Ally Hapi amewataka wananchi kuweza kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu kwa kushiriki katika zoezi la maboresho ya daftari la mkazi ili kuweza kupata viongozi bora watakaowaletea maendeleo. Agustino Kihombo, tafadhali tujuze zaidi.
We Mama Samia, kazi yako, kaa kwenye kiti chako.
Ni katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Jumuiya ya CCM Taifa Ally Hapi akiwa katika mkutano wa hadhara katika kata ya Ikwiriri halmashauri ya wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake mkoani humo, ambapo ametumia mkutano huo kueleza umuhimu wa wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajia kufanyika Novemba 27 mwaka huu.
Wakati ukifika wa kwenda kujiandikisha, nendeni mkajiandikishe. Wako vijana hapo hawajawahi kupiga kura, wametimiza miaka 18 hapa katikati, mwakani watakwenda kupiga kura. Na waomba mkawasisitize wajiandikishe kwenye daftari.
Hapi akaeleza dhamira ya serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Hii kazi nzuri mlioiona imesemwa hapa ni mvua za rasharasha. Kwenye mkoa wa Pwani peke yake, pesa zilizoletwa na serikali ya CCM chini ya Dr. Samia ndani ya miaka mitatu ni trilioni 1.31 zimemiminwa kwenye mkoa wa Pwani.
Kabla ya mkutano huo, Katibu Mkuu Hapi ametembelea na kukagua ukarabati wa miundombinu ya hospitali ya wilaya iliyopo Utete ambayo inatarajia kutumia zaidi ya bilioni 1 hadi kukamilika kwake, huku ikiwanufaisha wananchi zaidi ya 100,000 kama inavyoelezwa.
Vile hili ni jengo la upasuaji. Jengo hili pia lilikuwa lina hali mbaya. Tumeweza kubadilisha baadhi ya vitu kama vile madirisha, bati, tumepaka rangi nje na ndani.
Ile maternity ni ndogo wing, kwa hiyo tunataka tupate maternity ya kisasa mpya ambayo imeunganika pamoja na theater.
Ziara hiyo ya Hapi imelenga kuijenga jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi na chama kwa ujumla. Hii ni Clouds TV kutoka hapa mkoani Iringa. Mimi ni Agustino Kihombo.
Asante sana, asante sana Agustino Kihombo kutoka Iringa. Lakini sasa tuelekee mkoani Shinyanga. Watu wenye ualbino mkoani Shinyanga wao wameiomba serikali ulinzi katika shule na vituo vinavyotunza watoto wenye ualbino, hususan katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo matukio mengi ya kufanyiwa ukatili kwa kundi hilo huwa yanajitokeza. Salvatore Ntandu yeye ameandaa taarifa hii kutoka Shinyanga, huyu hapa anatujuza zaidi.
Uwepo wa mila na desturi potofu juu ya watu wenye ualbino mkoani hapa zinatajwa kuchangia uwepo matukio ya ukatili, huku chanzo kikuu kikitajwa ni waganga wa tiba asili wanaoendekeza ramli chonganishi. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa kupinga ukatili wanajitokeza kutoa elimu kwa jamii juu ya watu wenye ualbino.
Tunachohitaji katika kipindi kama hiki ni ulinzi tu, na ulinzi ni ule ulinzi unaoanzia ndani kwenye familia, baadaye unatoka mpaka unafika serikalini, hususan watoto wanaokaa maeneo ya vijijini zaidi.
Jambo la kwanza jiulize, hivi huyu ana ualbino, je, mimi ningezaliwa na ualbino ningechukuliwaje kwenye jamii?
Yunus Manumbu ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoani hapa, anataja athari wanazokutana nazo, huku Clauri Freri akisisitiza ulinzi kwa watu wenye ualbino.
Tunachoelekea katika chaguzi za serikali za mitaa na serikali kuu, tunaomba serikali iendelee kuzidisha ulinzi shirikishi katika jamii, hususan na swala zima la ukatili lililokuwa likiendelea kutokea kwenye nchi yetu.
During election are a little bit more dangerous for people with albinism.
Tunaiomba serikali iongeze ulinzi kwa watu wenye ualbino nyakati za uchaguzi ili kudhibiti matukio haya ya ukatili.
Nao baadhi ya wanafunzi wenye ualbino wamepaza sauti kwa serikali kuhusiana na kudhibiti vitendo vya ukatili.
Sisi watu wenye ualbino tunafaa katika jamii na pia tunapaswa kuthaminiwa, tunapaswa kupewa fursa zote ambazo zinazopatikana katika jamii.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.
Asante sana Salvatore Ntando kwa taarifa hiyo. Kwingineko, uelewa wa wajasiriamali na wafanyabiashara mkoani Kigoma kuhusu kutumia alama za viwango na uthibitishaji wa bidhaa zinazozalishwa mkoani humo ikiwemo mawese na chumvi umetajwa kuwa chini, hali ambayo sasa inasababisha washindwe kupata soko la uhakika ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa undani wa taarifa hii, Octavian Lamek atujuze zaidi.
Kila ndoto ya mjasiriamali na mfanyabiashara yeyote yule ni kuhakikisha anakuwa na soko la uhakika la ndani ya nchi, lakini pia kimataifa. Kwa kuliona hilo, tayari shirika la viwango nchini TBS limeendelea kutoa elimu kila kona ya nchi na sasa wamefika mkoani Kigoma, kama anavyoeleza afisa masoko mwandamizi kutoka shirika hilo Debora Haule.
Lengo kuu la kampeni hii ya kuelimisha umma ni kwa ajili ya kuwaelezea wananchi juu ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Shirika la Viwango Tanzania, pamoja na kuwakumbusha umuhimu wa kutumia bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora wake na TBS, lakini vile vile wanaponunua bidhaa kuwasisitiza kuwa wanaponunua bidhaa wazingatie muda wa kuangalia tarehe ya muda wa mwisho wa matumizi.
Afisa mdhibiti ubora mwandamizi kutoka TBS Peter Msiba anaeleza hali ya uelewa kuhusiana na matumizi ya alama za viwango pamoja na kuhifadhi bidhaa zao.
Kwa maana ya ukaguzi, bado kuna changamoto za uelewa baadhi ya wafanyabiashara, ingawa wafanyabiashara wengi wamekuwa wakipata mafunzo mbalimbali kuhusu shughuli mbalimbali za TBS, lakini bado kuna changamoto hasa kwenye usajili wa majengo na usajili baadhi na uthibitishaji wa bidhaa zao wanazozalisha kama vile mawese, chumvi na kadhalika.
Ukinunua bidhaa lazima uangalie kwamba ina kiwango na pia inakwisha muda gani, tarehe gani. Usitumie bidhaa ambayo tayari imekwisha muda wake, itakuletea madhara.
Changamoto tulizo nazo ni masoko, lakini masoko hatuwezi kuyapata kwa sababu tunafanya biashara za ndani kwa ndani. Kupitia elimu hii ya TBS tutafanya uboreshaji ili tuweze kupata masoko ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kampeni hiyo pia ilifanyika katika wilaya za Kasulu, Buhigwe na Uvinza mkoani Kigoma.
Tumalize kuimulika ya taarifa hii. Wakati serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira ikiendelea kutekeleza wajibu wa kuhamasisha jamii kutunza mazingira, wadau kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wao wamesema kwamba utunzaji wa mazingira mbali na kusaidia usafi kwa afya ya jamii, pia unaweza ukachangia uwepo wa fursa za kiuchumi kwenye jamii. Rajab Chwaya tujuze.
Hapa ni stendi ya mabasi ya Mbezi jijini Dar es Salaam. Pamoja na stendi hii kufanya shughuli za kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda nyingine, suala la utunzaji mazingira ni moja kati ya jambo la msingi linalopaswa kufanyika na hatimaye kulinda afya za watumiaji wake. Ili kuendeleza ajenda ya utunzaji mazingira, zipo jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na wadau wa mazingira, ikiwemo taasisi ya Petit Pro, ikiwa ni pamoja na kuweka vitunza taka kwenye kituo cha mabasi cha Mbezi vitakavyorahisisha utunzaji wa mazingira na hatimaye kuzalisha fursa ya kiuchumi kwa vijana.
Chupa ya plastiki ina matumizi baada ya wewe kuweza kutumia kama mtumiaji. So imetengenezwa kwa ajili ya wewe kuweza kupata bidhaa ile iliyokuwa mule ndani, lakini package yake ambayo iko nje yenye mfanano wa plastiki ama imepakiwa kwenye plastiki ina uwezo wa kukusanywa, kuchakatwa, lakini pia kuongeza tija ya kiuchumi.
Tunatoa hamasa kwa jamii kwamba chupa zote za plastiki zinaweza kuwa recycled. Either ni chupa ya rangi au chupa ambayo ni clear bottle, zote zinaweza kuwa recycled.
Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko akatoa maelekezo kwa watumishi wa wilaya hiyo kuendeleza juhudi za kutunza miundombinu ya barabara zilizopo wilayani humo.
Manispaa ya Ubungo ilitenga fedha kwa ajili ya vizimba vya kukusanyia taka na tumevigawa vizimba 7 katika masoko yetu 7 ikiwemo na stendi yetu. Leo nyinyi mmekuja kutuongezea nguvu kwa kupata hivi vizimba vya kisasa vya aina yake ambavyo kazi yake kubwa ni ukusanyaji wa chupa hizi.
Kusapoti wadau wanao husika na utunzaji na kusafisha mazingira katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa inapaswa si madereva bajaji tu hata na dustbin pale kwenye bajaji ndani, ili tuweze abiria wetu wakitafuna kitu au kitu chochote ambacho kinaweza kuchafua bajaji basi wao wanadumbukiza kwenye dustbin.
Asante sana kwa taarifa hiyo tu. Asante kwa pia kufuatilia Habari Clouds. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, halafu tutakaporejea basi tutakuwa sote katika makala ya Shabaha. Mimi ni Harris, asante.